Malu, niko na Master J. Uncle, shikamoo.
Marahaba za masiku.
Uko poa?
Eh, kabisa.
Bongo Star Search 2023. Tuseme moto umeenda ama hii imeenda pia?
Ah, bana tutaona. So unajua hii hapa haina script eh? Huwezi kusema kwamba tunapanga kwa sababu watu wanakuja na vipaji vyao. Ah, yanayotokea yanatokea. Mimi sisemagi kitu, sipangi kitu. Ah, content wewe unajua watu wakija pale kuna wengine wanakuja na vipaji, kuna wengine wanakuja na vituko, lakini mwisho wa siku lengo, watu unajua wanashindwa kuelewa kitu kimoja tu, kidogo tu. Kuna watu wana vipaji afu wako mikoani, sawa, au wako mtaani, alafu kuna wadau, sio watu ambao wameshikilia game. Hivi hawa wanajuaje kwamba hawa watu wapo? So, kwa hiyo shughuli yetu sisi ni ipi? Hii moja tu, kusema kama kwa safari tunaenda mpaka Kigoma, ni kusema jamani, Kigoma kuna hivi vichwa hapa, kama ni vya kuimba, vya kuflow, umeelewa, au ni hip hop head. Kwa hiyo mimi napendaga kufanya issues tu, niseme tu jamani, ni kupiga kelele kwamba kuna vipaji hapa. Wadau wanatakiwa kuendeleza hivyo vipaji basi.
Sawa. Mimi niko proud sana na kumuona wasanii ambao mwatengeneza hivi sasa wamekuwa wakubwa.
Sasa tumeongelea hilo.
Okay, sawa. Umesema kwamba ungekuwa unamiliki record label ungeichukumia kama fursa hii Bongo Star Search. Unafikiri wenye record label hao wakina Alikiba, Harmonize, Diamond, Quick Rocka na wengine mbalimbali wanazembea kuinvest katika Bongo Star Search, matokeo yake wanachukua vipaji ambavyo maybe vishazoeleka na watu wanavijua?
Sielewi, naomba mkipata nafasi, kwa sababu najua nyewe mnaonaga sana especially kwenye events, muwe mnauliza, kwa sababu Ulaya kuna department kwenye kila record label inaitwa A&R, kazi yake ni kutafuta kusaka vipaji vipya, sawa. Sasa sisi tunarahisisha hiyo kazi na tayari watu kama Star Times na wadhamini wengine wanatoa hela ili sisi tuende mpaka kule, ni hela nyingi. Na mwisho wa siku tukishasema hapa kuna kipaji, unakichukua bure. Kwa nini wachukui vipaji? Naomba nisaidie tu, ukionana nao tena hao wote ambao uliwataja waulize kwa nini msichukue hiyo fursa. Ndio maana mimi nikasema ingekuwa enzi zangu, kwa sababu mimi nishamaliza.
Bado ndio maana ukiongea watu wanaheshimu na watu wanakaa kimya.
Hapana, mimi nachosema tu kama ningekuwa bado naendesha lebo, hii ingekuwa fursa, yani platform kama hii ingetusaidia kupata vipaji vipya, umeelewa? Ili damu mpya iwe inaingia kwenye game. Kwa sababu Ulaya ndio inavyofanyika hivyo hivyo. Record labels kubwa ikifika top 20 wanakuwa tayari wameshasema bwana yule pale yule pale, na mikataba inasainiwa, memorandum of understanding. Sasa kwa Tanzania kwa nini haifanyiki? Naomba yani mimi nimependa unauliza maswali mazuri, naomba kawaulize alafu itanisaidia. Namba yangu unayo, kwa hiyo utanipa majibu. Kwa sababu kwa East Africa hapa wasanii wetu ndo namba yani hiyo haipingiki. Sehemu ambayo kuna lugha inatumika kwamba wasanii wetu wameshafika international, sio? Si, wanaongea hivyo sasa hivi. Kuna wasanii tusiwataje, kuna wasanii sasa hivi kwamba wanasema kwamba wameenda international. Lakini sasa naomba nikuulize kitu kimoja.
Lakini
Siku hizi napenda tuende kwa maswali, tunaulizana maswali. Wasanii wazuri wa Nigeria, kwa sababu sasa hivi tunajilinganisha na Nigeria. Sawa? Wasanii wote wazuri wa Nigeria ambao wanachukuliwa kama international wameweza kujaza ukumbi huu ambao ndio wanaendaga kujipima, na ni mwenyewe alijipima hapa karibuni na akafaulu.
Mmoja. Asake.
Asante. Unaitwa O2 Arena.
Arena.
Sawa. Kwa hiyo msanii, mimi ningekuwa ni msanii hapa, kama kweli unataka kudhihirisha kwamba mimi nimefika level ya international, nenda O2 Arena Uingereza, watu 20,000 tu. Kumbuka nani yuko kwenye 80,000 sasa hivi.
Bana Boy.
Burna Boy every, asante.
Mpaka laki anajaza.
Umeelewa? Kuna namba, tusiongee kwa hisia. Kuna vitu unaviangalia, nguvu yako ya kuvuta watu, umeelewa, iko kivipi? Kama unataka kujilinganisha na wale, kwa sababu Wizkid alishapita pale akaweza. Unakumbuka Davido alishapita pale akaweza, Burna Boy alishapita pale akaweza, wa mwisho ni Asake.
Davido. Asake. And Rema pia alipita.
Na wote wamefanikiwa.
Yeah.
Yaani kipimo cha kwanza wa Nigeria wanakitumiaga wenzetu, sasa nasema ni O2 Arena.
Arena.
Ukiweza kujaza pale sasa unasema phew, sasa ngoja nianze kuangalia kwengine. Nitajie sasa, wewe ni mtu wa media, una experience kubwa na media. Nitajie msanii mmoja ambaye wewe binafsi wewe unahisi anaweza kujaza O2 sasa hivi hapa. Nitajie.
Kwa sasa hivi hatuna msanii hiyo in short kwa sasa hivi.
Asante kwa jibu zuri.
Lakini kuna hiki kitu nimejaribu kufanya interview na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuwauliza wasanii wetu wanasema ngoma zetu zina penetrate huko. Je, ni kweli?
Wengi wanasema kwamba hapana, either nyimbo ambayo let's say Double Diamond alishirikishwa na Patoranking Kolokola, na because of Nigerian boy yuko pale Patoranking ana big fan base kubwa sana Nigeria.
Utapenya penya. Yeah.
Ni kweli wasanii wa inafika haja inabidi waseme ukweli kwamba tunataka tuteke soko la nje, lakini sio kama sisi tumeteka nje,
Waseme?
kwamba tunahitaji kwenda kuteka, lakini sio kama tumeteka soko, maana kuna uhitaji kwenye process na tayari I'm done.
Sawa. Sasa sawa. Sasa hivyo wasanii hao wakubwa na fans wao wanaongea kwamba it's done. Ndio hicho kitu tunaongelea, ndio hicho kitu nilikuwa naongelea hapo. Wao wanasema kwamba ni tayari imeshafanyika. Umeelewa? Sasa mimi nauliza hivi, O2 wameweza? Au ndo wale, au nakumbuka zile show za klabu? Show ya kwanza, ya pili, unazikumbuka? O2 kama tunataka kupimana, sio kushindana, kupimana na wa Nigeria ambao wameshapiga hatua. Tuanze na wapi? O2 Arena.
O2 Arena. Okay, sawa. Master J, hapa hapo tunarudi hapo hapo. O2 Arena, lakini wasanii wengi ukiwauliza, kuna msanii mmoja aliulizwa, Rayvanny aliulizwa na mwandishi, mbona hatuoni kwenda international? Wao wakaja wakadefense kwamba wewe mbona mwandishi wa habari haumhoji P Diddy? Umeelewa? Design kama wasanii wenyewe ni kama unajua kama wasanii kama wamebweteka na kujaza East Africa, unaona kama wamemaliza.
Jibu hilo hapo. Yaani brother, asante. Umelijibu hapo hapo. Ni kwamba kuna ile kwamba kuhisi kwamba nimeshafika. Umeelewa? Kwa hiyo hamna haja ya kuweka juhudi zaidi. Na wale watu ambao wamekuzunguka wanakujaza kichwa.
Kichwa.
That is the problem. Ndio hicho kitu mimi nakiongelea, lakini hamna mtu anaona kwamba kwa nini master unapendaga kuongelea, unaelewa haya mambo magumu. Napenda kuongelea mambo magumu kwa sababu mimi nimeshaona game tumeanza nayo zero. Sawa? Enzi za mimi P Funk, baadaye wakaja kina Miki, tumesogeza mpaka game likaenda likateka wapi? East Africa. Mimi sasa hivi nataka kuona from East Africa to the world, lakini bado tumekwama kwenye East Africa. Ndio hicho kitu mimi kila siku nakipigania. Mimi nasema kwamba unajua tunajadili hapa, sio kwamba tunabondana. Jamani, turekebishe hiki na hiki na hiki. Mimi nadhani tutatoboa.
Tatoboa.
Lakini hii tunavyoongea kwamba huu ni ushauri, watu wanachukulia kama vile unambonda mtu. Na hicho ndo maana sasa hivi imefika sehemu sitaki tena kufanya hizi interview. Wewe ni basi tu tumetoka mbali, ndo maana nimekubali. Lakini watu wengi nimeshaacha.
Basi shukrani sana. Tumalize basi na hili hapa. Mimi nilichojaribu kukiona kama mwanahabari ni kama zamani nakumbuka Sanecha na tuzo ya MTVO, Channel O ya South Africa, na nyimbo zake zile zile zilikuwa very pure wakati mnagonga mabiti, hamna plug nyingi, msanii akiimba ameimba. Sasa hivi wasanii wanazo nazo hizi tuzo, na hizi tuzo Afrika zishakuwa kama ni fashion ya Prima nini, everyone anaweza akazipata.
Yeah.
Mtoto wa juzi tu unashangaa kaipata, unauliza hawa wameipata pata vipi kitu. Naona kama wasanii wanapenda kuzungumziwa sana, kujazwa na watu pembeni kuliko kufanya kazi. Unakiona hiki kitu kwamba akishasifia bwana, unajua umepoa na nini, msanii anaona yes, mimi nimefika. Wakati Nigeria Asake ana machao kumpamba. Wewe usimuona Asake ametembea katika interview, mtu mwandishi habari anapiga magoti. Nigeria wako very smart, even journalist wao pia wanakuua pale pale mbele ya interview, nakwambia sehemu fulani ulifeli.
So.
Kuna haja sisi watu wa media pia tuonyooshe ukweli kwenye maswali, and then pia kuna haja wasanii wakubali kujipima wenyewe, kuwaondoa machawa wao pembeni.
Yaani unauliza swali na kuyajibu vizuri hapo hapo. Ukweli ndio huo, Watanzania tupendagi kuambiana ukweli. Ni maadili yetu yalivyo, utamaduni wetu ulivyo. Tunapenda tu kusifia. Lakini unatakiwa kusifia na vile vile tunatakiwa kurekebishana ili tuwe bora zaidi. Sasa kwenye hii nchi yetu watu hawapendi, umeelewa? Mimi nimeshasema, naanzaga kwa kusema we are the best in East Africa. Na hela zinatengenezwa na ni nyingi bro. Umeelewa? Wasanii wetu wanatengeneza hela nyingi sana. Lakini kama huu star uliopatikana na hizi hela nyingi, lakini wanaweza kutengeneza hela nyingi zaidi. Kumbuka kwamba wenzetu wale wanatengeneza hela nyingi kuliko hawa kwetu. Mimi nataka waende kule, lakini wao wasanii na mashabiki kila nikiongea wanakuwa kama vile we nyamaza mzee, nenda zako kijijini ukalime, sisi hapa tumeshafika.
Fika.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua basi kama vijana wanataka hivyo, ndio maana unaona sifanyi interview, nimeshawaelewa sasa hivi, ngoja basi nikae kimya, waridhike na East Africa. Hawataki, lakini tusiongelee kuhusu international, kwa sababu kama kweli mtu yuko international, tuanzie wapi? O2 Arena.
Chwara.
Siku kali huyu Brian alienda Uingereza, uliona kapita kwenye ile sehemu kasema one day inshallah pale Ajaze, kwa sababu anapajua ukitaka kudhihirisha kwamba mimi nimeshafika level fulani in Europe, unaanza na O2 Arena.